Okay. Hii hapa, yes, hii ni online gossip, ni mpaka Juma Inter Informer. Karibu sana, zile story zote za kiburudani, kodi zote za kimbea na kuletea hapa. Ehe, kama ulikuwa hujajiunga bando kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mawiki mazima hujajiunga, basi pita kwenye channel ya online gossip pale utakuta story zote ambazo zimekupita. Maana siku hizi ukizima data tu au ukikosa kifurushi basi mambo yanakuwa yamekupita. So ukiingia kwenye channel yangu, ukiscroll pale kuna story nyingi unaweza kuzisikiliza na kusema kwamba unaenda na wakati au pitwi na kitu chochote. So zile story zote za Facebook, za TikTok, za Instagram, ma YouTube, mawapi wapi, ma nje, ma mbele, ma ndani, mapote unazipata hapa. Sasa bwana, siku ya jana Tanzania Sweetheart Wema Sepetu aliingia live kwenye mtandao wake wa Instagram, na baada ya kuingia, si unajua tena ni balozi wa kampuni tofauti tofauti. So alikuwa ameingia live ili kuwaambia watu kuhusu bidhaa ambazo anazitangaza, jinsi watumie hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa baada ya kuingia mambo yakawa ni tofauti. Ukiangalia kwenye upande wa comments watu wengi wamemshambulia na kumwambia kwamba anazeeka. Ukiangalia hii video vizuri utaona hapo hana kabisa makeup, na sidhani hata kama ameweka filter, yani anaonekana natural kabisa, unamuona huyu hapa Wema Sepetu. So watu wengi wamemkosoa na kusema kwamba anazeeka, anachuja, mbaya. So comments nyingi zilikuwa mbaya, comments ambazo zimemuumiza na kusema kwamba mnaoandika hizo comments naomba muache ama muondoke mara moja, kwa sababu zinakuwa zinamuumiza kila anapoziona. Na isitoshe ya kuingia live kwa ajili ya maisha yake binafsi au kuingia kwa ajili ya mambo hayo, ameingia kwa ajili ya kutangaza biashara ambazo anazowatangazia akiwa kama balozi. So Wema Sepetu akasema kwamba jamani, mnaosema nimezeeka, kwani lini niliwaambia mimi ni mtoto? Na miaka 34 naenda 35. Hapo kwenye miaka 34 kwenda 35 ndio palipoleta utata, kwani watu wamekuja kumvamia na kusema hapana, unatudanganya. Kama una miaka 34 basi Miss Tanzania 2006 ulikuwa una miaka 16, yani uligombania Miss Tanzania ukiwa under 18. Ehe, unatudanganya wewe bwana, unafikia kwenye 40 45. So kila mtu akawa anasema kwamba wengine miaka 50 unafika. So ni kitu ambacho kimemuumiza na kimemkera. Hebu msikilize hapa akiwa anaongelea hilo swala.
Sasa naomba kuuliza swali. Nyinyi hapo chini ambao mnaongea ongea vitu vya kishamba shamba, hivi nyinyi mna akili kweli? Mnajijua eh? Au mna... Anyway, siongee kuhusu Royco, mimi sina muda wa kupoteza kwa sababu sina hiyo energy pia. I'm here, niko hapa nafanya kazi yangu. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi yake. Kama unajiona huwezi kuchill hapa, my friend, go. I am not holding anybody hivyo, yani sijamchukua mtu, sijambeba mtu, eh. Sihitaji ransom. Kwa hiyo please, pumbavu. Sorry. Anyways, back to Royco. Tunaenda tuna na nitachukua watu kama wawili wengine wanakera, sijui unanielewa. Mimi pia nina moyo. He, umezeeka, umezeeka. Nina miaka 34 natimiza 35. Nilikuwa mnategemea niwe ni nani? Nyie mbwa nini? Ha, tunarudi back to nini? Back to achaneni nao. Yani mimi kiukweli mimi kuachana nao siwezi. Mimi pia na mdomo vile vile, tena na mdomo mchafu. Ndio nawafukuzeni Shamsa. Sasa kama unajijua kwamba nini, naomba please weka mdomo wako hapo, toka kwenye live yangu. Sihitaji negativity kwenye live yangu. I don't need negativity in my life, my friend. Sihitaji. So anyways, back to reality. Sitaki kuimba kuambia chochote kinachonihusu mimi kwa sababu maisha yangu ni maisha yangu. Haya maisha ambayo nafanya sasa hivi ni ya Royco.